Jioni ya leo nataka nizungumze na watoto wa Mungu, nataka nizungumze na watu ambao wameumbwa na Mungu. Nina somo ambalo ninalo jioni ya leo ambayo linasema nguvu ya dhambi inayozuia kuzaa vilivyo vyema. Nguvu ya dhambi inayozuia kuzaa vilivyo vyema, vilivyo vizuri. Hii nguvu ya dhambi imesimama kuzuia kwa kila mtu yoyote kuzaa vilivyo vizuri. Ninaposema kuzaa vilivyo vizuri, yamkini pengine ni uchumi, yamkini pengine hata watoto tunaozaa. Wakati fulani tumekuwa na malalamiko mengi sana kuona kwamba kwa nini watoto wetu wameharibika, kwa nini vijana wetu wanaharibika, kwa nini hata sisi wenyewe yamkini pia tumeharibika, na pengine hatuoni kama tumeharibika. Tatizo lipo kwenye ile nguvu ya dhambi iliyoko ndani ya kila mmoja mmoja, iliyoko ndani ya kila mmoja mmoja. Hii nguvu ya dhambi ndio inayosababisha kuzaa makahaba, ndio inayosababisha kuzaa wasagaji, ndio inayosababisha kuzaa tunasema hawa tuseme tu wastani, tutanue wigo, ni kusema wale ambao wanaoana wanaume kwa wanaume, ndio nguvu inayozaa hii. Na unaweza ukasema kama vile wazungu ndio wameileta, ukawalaumu sana, lakini sio hivyo tu, ni ile nguvu ya dhambi iliyoko ndani yao ndio inayosababisha kukubaliana na haya mambo yaliyo machafu. Wakati fulani hata watoto wao wakati fulani wanafanya, lakini wanashindwa kuzuia au wanashindwa kuweza kuyazuia hayo, ni kwa sababu ya ile nguvu ya dhambi iliyoko ndani yao. Imeshawashawishi ndani ya mioyo yao kuona kwamba kila kitu kinachofanyika hata kwa namna hiyo wanaona ni sawa. Kwa hiyo haitoshi tu kuwalaumu wazungu, lakini hata sisi wenyewe wa Afrika kama hatutakuwa na Yesu Kristo ndani yetu, au kama hatutakubali kumkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, basi hii nguvu ya dhambi itaweza kuzaa vilivyo vichafu, vilivyo vibaya. Tutazaa vijana ambao ni mabinti ambao ni wasagaji, tutazaa vijana ambao pengine yamkini wataoana wanaume kwa wanaume, tuseme wafiraji, maana tunaweza tukayaficha haya maneno, lakini yasiwe ni maneno makali, lakini ndivyo hata Biblia inasema wafiraji wataona ufalme wa mbinguni. Tunaweza tukazaa hivyo, lakini na tunalemewa sana na uchafu ulio mwingi sana. Tumeona hata kwenye mitandao watu kabisa ni watu waliozaliwa na familia, lakini unakuta wanavaa uchi, wanaonyesha nguo zao uchi, wanafanya mambo ya uchafu kabisa. Tena wengine ni Waafrika, wengine ni majirani zetu, wengine ni ndugu zetu, lakini tunaweza tukawalaumu. Tunaweza tukawalaumu, lakini sio tatizo hilo la kuwalaumu. Tatizo liko kwenye uzazi. Tatizo liko kwenye uzazi. Kama mtu unanisikia jioni ya leo au wakati unaponisikia, wakati huu mahali kokote ambapo ulipo, yamkini uko Mwanza, yamkini uko Arusha, yamkini pengine uko Dodoma, mahali kokote ambako uko utakapoiangalia hii, basi tatizo liko kwenye uzazi. Kwenye uzazi. Ila mtu mmoja anapokuwa ameamua kabisa kumfuata Yesu Kristo, kwa vyovyote vile, hii nguvu ya dhambi ikishaondoka, kitakachozaliwa hapo kitazaliwa kitu chema. Utazaa watoto wema. Labda itokee ni jaribu tu kwamba imetokea watoto wako ni jaribu, lakini bado linaweza kawa na mlango wa kutokea, kama jinsi Mungu alivyosema kwamba Mungu hata tuache tukajaribiwa kiasi, na pia atatupa mlango wa kutokea. Kwa nini tutapewa mlango wa kutokea? Ni kwa sababu tumemkubali Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu na tunaishi na Kristo. Lakini sasa yakatokea hayo, lakini ni jaribu ambalo Mungu atatupa mlango wa kutokea. Lakini nazungumza kwa ajili ya general ya dunia nzima kwamba hii nguvu kwa yeyote yule ambaye amemkataa Yesu, kwa yeyote yule ambaye hataki kumfuata Yesu Kristo, hii nguvu inafanya kazi. Inazaa watoto ambao ni makahaba, inazaa watoto ambao ni wavuta bangi, inazaa watoto ambao ni wezi, inazaa watoto ambao akili zao zote zimeharibika. Kwa nini zinaharibika? Ni kwa sababu wametoka kwenye vizazi ambavyo vizazi hivi bado vina mbegu ile ya dhambi, ile mbegu ambayo Adamu na Hawa waliifanya pale katika bustani ya Eden. Labda tuiangalie maandiko kidogo hapo, tunaweza tukapata maana yake. Ukifungua katika kitabu cha Zaburi, Zaburi 51, Zaburi 51, wewe unanifuatilia wakati huu uangalie vizuri. Zaburi 51, Zaburi 51 mlango wa 51 mstari wa 5, Biblia inasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Mama huyu wa mtumishi wa Mungu Daudi alichukua mimba ya Daudi akiwa kwenye hatia, yaani yuko kwenye hatia, alikuwa katika makosa, alikuwa katika dhambi ya ulimwengu. Ile dhambi ya ulimwengu ambaye Adamu na Hawa waliifanya ilikuwa iko ndani yake. Sasa Daudi, angalia Daudi kweli alimpenda Mungu, alimtaka Mungu siku zote, lakini kuna siku moja alikula mweleka, alianguka katika dhambi baada ya kumuona mke wake na Uria, akamtamani na akalala naye, alafu ikatokea sasa ile dhuruba la kuanguka katika dhambi. Sababu sio yeye Daudi hiyo dhambi, ni isipokuwa ni ile dhambi ya ulimwengu ambayo ilikuwa inaishi kwa wazazi wake. Ile dhambi ya ulimwengu ambayo ilikuwa inaishi kwa wazazi wake ndio ilikuja ikasababisha na yeye akaenda hivyo hivyo katika safari ya ile dhambi. Bwana Yesu apewe sifa, wana wa Mungu. Kwa hiyo hii nguvu ya dhambi isipotoka kwa mtu, kwa vyovyote vile itakwenda kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha pili na cha tatu mpaka cha nne. Na Biblia inasema atawapatiliza wana wa uasi kuanzia kizazi cha tatu mpaka cha nne watapatilizwa. Kwa nini? Tunaona leo hii vizazi vimeharibika. Tunaona mabinti wako wanavaa uchi, tunaona mabinti kwenye Instagram, kwenye YouTube wanajiachia, wako uchi uchi wa nyama, wengine wanadiriki mpaka kuvua kabisa kuwa uchi. Ni kwa sababu tayari kuna mapatilizo ya wazazi wao ambao hawakumtaka Mungu, hawakuwa na Mungu, hawakumpenda Yesu, hawakuwa na maamuzi ya kusema sasa tutubu ili tuweze kuingia kwenye ile neema ya kulindwa na Mungu na kuwezeshwa na Mungu kuzaa vitu vilivyo vyema, kuzaa watoto wazuri ambaye wana tabia nzuri, wasio na tabia ya nyoka, wasiwe na spirit ya nyoka. Maanake watoto wengi wanazaliwa na spirit ya nyoka, wana tabia zile za pale bustani ya Edeni, pale ambapo nyoka alimdanganya Hawa akamdanganya Adamu. Hiyo roho bado inatembea. Kwa hiyo watoto wanazaliwa kwa watu ambao bado hawajaamua kuwa na maamuzi ya kuokoka, wanazaliwa ni watoto wenye spiriti ya nyoka, na wazazi hawawezi kujua hili kwa sababu wanadini tu, wengine wana madhehebu, lakini hawajawa na maamuzi sahihi ya kusema kwamba sasa nataka nimfuate Yesu kikamilifu. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto kidogo katika hili, na tunamhitaji Mungu atusaidie sana, wana wa Mungu. Biblia inasema, narudia tena katika mlango wa 5, anasema tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Yaani maanake mama yake na Daudi alichukua mimba akiwa kwenye hatia. Daudi anazaliwa akaanza kutembea na ile hatia ya mama yake. Haleluya! Akaanza kutembea na ile hatia ya baba yake. Kwa hiyo wewe ulioko mahali kokote uliko utakaposikia hii sauti, maanake kwamba kama hujapata maamuzi ya kumfuata huyu Yesu ama kumkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maanake moja kwa moja utakavyokuwa ukizaa watoto, utazaa watoto ambayo wana hatia. Utazaa watoto ambao wana hatia. Hatia ni ipi? Ni ile ambayo Adamu na Hawa alifanya. Hebu tuyasome maandiko kidogo katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 3, tuanzie pale 23 mpaka 24. Biblia inasema kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto ulioanguka uliogeuka huko na huko kulinda njia ya mti wa uzima. Haleluya! Angalia, huyu ni mwanadamu aliyotenda dhambi, lakini Biblia inasema akafukuzwa, alafu pakawekwa ulinzi mkubwa, Akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huku na huko. Yaani upanga ulipita ukageuka huku ukageuka huku, ukilinda mwanadamu asiweze kuingia mahali pale. Haleluya! Kwa sababu tayari amekosa urafiki na Mungu, Amekosa mahusiano mazuri na Mungu. Sasa ameondolewa mahali pa furaha, ameondolewa mahali pa amani, na baada ya kuondolewa, kwa sababu hakutubu, aliondoka na nguvu ya uovu hiyo tuliyoiona kwenye kitabu cha Zaburi ya 51, mlango wa 51 mstari wa 5, kwamba Daudi anasema mama yangu alichukua mimba akiwa kwenye hatia. Kwa hiyo huyu mwanadamu aliyoko pale katika bustani ya Edeni aliondoka na hiyo nguvu ya dhambi iliyoko ndani yake, Angalia sasa hata alipoenda kuzaa watoto, je, walijuaje kwamba walijuaje kutenda dhambi? Maana yake ni kwa sababu nguvu iliyoko ndani ya Adamu ndio iliyofanya watoto wa Adamu kujua dhambi. Mmoja akamuua ndugu yake mpaka uuaji ukaingia, ni kwa sababu ya ile nguvu ya dhambi. Mwana wa Mungu, wewe unayesikia, wewe unayenielewa wakati huu, Biblia haijaacha kukuokoa. Biblia inataka kukuokoa kwa sababu Yesu Yesu alishaweka maneno yake hapa ya kukuokoa wewe. Lakini tuangalie pia katika kitabu cha Rumi 5:12 inasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikiria watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi. Mauti ikawafikiria watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Sio mauti ya mwili, mauti ya mwili ipo, mauti ya mwili sio mauti ya mwili. Hivi ulivyo uko salama kabisa, yamkini pengine una ugonjwa wote, lakini ndani ya tumbo lako kuna mauti. Hauzai vitu vilivyo vyema, unazaa watoto makahaba na umelaumu. Wakati fulani umeona kama hawakusikii. Watakusikiaje wakati wewe huna nguvu ya kuweza kubadilisha maisha yao? Watabadilishwa tu na Yesu Kristo. Kama wewe mama, wewe baba, utapata maamuzi ya kuingia in deep na kusema nataka kuwa na maamuzi ya kumfata Yesu Kristo. Na Biblia inasema ukimkiri Bwana Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba Yesu alikufa katika wafu akafufuka, Biblia inasema utaokoka. Lakini Biblia inasema kwamba kwa moyo mtu huamini, lakini kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo unaweza ukaamini hata jioni ya leo, lakini pia ukakiri na ukapata wokovu. Sasa hapo ndipo ambapo sasa utaanza kuzaa matunda mema. Kuanzia uzao wako hutazaa watoto wenye sura ya nyoka, wenye tabia ya nyoka, wenye mioyo ya nyoka. Hutazaa watoto wa namna hiyo. Ile mbegu iliyoko ndani yako inaenda kugeuzwa na nguvu ya Yesu Kristo, inageuzwa na ikishageuzwa, kwa hiyo utazaa vitu vilivyo vyema. Haleluya! Utazaa vitu vilivyo vyema, na Biblia haijakuacha kabisa. Inasema na hivyo mauti ikawafikiria watu wote kwa sababu wote wamefanya dhambi. Lakini cha ajabu 17 ukienda ama 19 ukienda, anasema kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wameingizwa katika hali ya wenye haki. Kwa kutii mmoja Yesu Kristo, kama Adamu alituingiza katika hali ya dhambi, lakini kwa kutii mmoja Yesu Kristo ambaye hakuzaliwa na mwanaume, alizaliwa na nguvu ya Roho Mtakatifu kuja hapa kama sadaka ya kuja kutukomboa. Basi kwa kutii kwake kwenda msalabani pale, basi imetufanya tuhesabiwe kwamba ni wenye haki. Sasa hakuna mwenye haki anayezaa vibovu, hakuna mwenye haki anayezaa makahaba, hakuna mwenye haki anayezaa wahuni. Maanake naaminia kwamba wewe ambaye tayari umemkiri Yesu Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kama iko nguvu ya Mungu iko ndani yako na neema ya Mungu iko ndani yako, hiyo neema ya Mungu itawatembelea mpaka watoto wako. Hiyo neema ya Mungu itawatembelea mpaka uzao wako. Mungu hatakuacha, kwa sababu Mungu ameahidi, amesema sitakuacha wewe na uzao wako. Kama wewe ambaye ni foundation, msingi wa familia, umeanza na Kristo, naamini kabisa watoto wako wote watazaliwa wakiwa na nguvu ya Kristo. Mungu hata ile spirit ya nyoka, ile spirit ya kuzimu, ile roho chafu inayotembea hata wakati kwa wana wa uasi, ile roho chafu inayotembea kwa wana wa uasi itaondoka kwa watoto wako, haitaingia tena kwa watoto wako, itatoweka na watoto wako wataitwa ni watakatifu. Hawatavaa tena uchi, hawatavaa tena, hawatafanya tena mambo ya uchafu ambayo wanaofanya watu wengine ambayo watoto wao wamekwisha kuharibika. Lakini nataka nikwambie, nguvu itakayotoa hayo yote ni ile nguvu ya Kristo ambayo itaingia ndani yako. Ile nguvu ya Yesu Kristo ndio itaingia ndani yako, hiyo ndio itakayotoa hayo Yote. Nataka niseme na mtu mmoja, niseme na wewe dada mahali kokote uliko, niseme na wewe mama mahali kokote uliko, niseme na wewe baba mahali kokote uliko. Lakini haitoshi tu, hata nyinyi watoto ambaye tayari mmeshaingia kwenye mfumo huu mbaya, tayari mmeshindwa kutoka huko, lakini nataka nikwambie ni kuweka maamuzi tu kwamba mimi nataka nimfuate Yesu Kristo. Yamkini umepiga mapicha ya uchi mpaka umechoka, umejaribu kupata wanaume, sasa una idadi kubwa ya wanaume, na nyie wanaume pia mmeshaingia kwenye mahusiano ya kufanya ufiraji, mmeingia kwenye mahali mbaya, na Biblia imesema wafiraji hawataingia katika ufalme wa mbinguni. Mmeshaingia huko, lakini siwezi kuwalaumu, isipokuwa ni ile nguvu ya dhambi ndio inayotenda kazi ndani ya maisha yenu. Lakini kitakachotoa ile nguvu ya dhambi na kuamua na kurudi katika ile hali ya kawaida, kurudi katika hali ya kawaida na kupata nafasi ya kuingia tena katika bustani ya Edeni, ni pale ambapo utakuwa una maamuzi ya kwamba mimi niko tayari kumfuata Yesu Kristo ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Biblia haijaacha, ndio maana hata wazazi pia hawana nguvu. Hawana nguvu kwa sababu gani? Ukisoma katika Zaburi 50:16 inasema, bali mtu asiye haki Mungu amwambia, unaamini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano langu kinywani mwako? Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako. Mungu hapendi kabisa watu ambao wameyatupa maneno ya Mungu nyuma yake na wamekataa maonyo lakini bado wanaweza kusema kwamba Mungu Bwana, Mungu Bwana, wanaongeaongea kwa habari ya Mungu na kama vile wanamsifu, lakini kiuhalisia kabisa hawako na Mungu. Kwa hiyo wewe mwana wa Mungu unayesikia wakati huu, nataka nikwambie usije ukafikiri kwamba Mungu atakuja kugeuka tena, labda pengine ukiwa kaburini. Nataka nikwambie Yesu Kristo amekwisha kuja na amekwisha kufa msalabani, na tayari ametupa nguvu ya kukataa dhambi na uwezo wa kukataa dhambi. Lakini nguvu hii haiwezi kuja tu mpaka pale unapopata maamuzi. Ila usikie hivi kwamba jehanamu ipo, jehanamu ipo, na siku ya kufa hatujui utakufa siku gani, na mimi sijui kwamba nitakufa siku gani. Hebu wewe ambaye unanisikia wakati huu, ninaomba umgeukie Kristo. Ninaomba umgeukie Kristo. Nitakapoanza kuja katika kukuombea wakati huu, ninaomba basi na wewe pia ufatane na mimi katika maombi haya. Hata kama utaiona klipu hii, basi ufatane na mimi katika maombi haya, na pia uwe na maamuzi thabiti ili uweze kuingia katika neema hii ya wokovu. Hakuna mtu aliyekuwa mwema. Hata mimi mwenyewe nilikuwa ni mtu mbovu sana sana sana, na nilikulia katika hali ya uhuni kabisa, lakini namshukuru Mungu kwa sababu nilipata maamuzi ya kusema kwamba sasa nataka nimfuate huyu Yesu ili kusudi niweze kuona. Lakini baadaye nikaona hakika Yesu ni Bwana, na hakika Yesu ana nguvu, na hakika Yesu anaondoa nguvu ya dhambi, anaondoa uharibifu. Leo hii nina watoto ambao namshukuru Mungu sana. Watoto wangu ni watoto wazuri, wanyenyekevu, na ni watii na ni wapole, na hata Mungu amenipa neema, wamesoma. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu yeye huwa si muongo, si muongo hata siku moja. Kwa hiyo hata wewe ambaye utapata maamuzi jioni ya leo kuona kwamba hii nguvu ambayo inatenda kazi kwenye vizazi vyetu, basi nataka iondoke. Haiondoki tu labda pengine kwa kusafiri kwenda kanisani muda mrefu, au pengine umekuwa ni mtu ambaye unatoa sana fedha labda kanisani. Hapana, hii nguvu inaondoka kwa maamuzi ya kusema mimi nataka nimfuate Yesu. Kumfuata Yesu ni kutubia dhambi ya ulimwengu, ile dhambi ambayo Adamu na Hawa walifanya. Nataka niombe na wewe ambaye utanisikia au nikusalishe sala ya toba wakati utafata maneno haya ili uweze kugeuka. Lakini utakapokuwa umetubu, ninaomba sasa niwe baba yako wa kiroho ili nikulee kiroho, nikufundishe kiroho. Usitubu tu alafu baadaye usinitafute. Njoo, niko Kitunda Machimbo, kanisa linaitwa Jesus Power. Kama nilivyokuambia, mimi naitwa Apostle Mussa, niko mahali pale. Kwa hiyo nataka niombe na watu ambao watapenda kutubu, watapenda kugeuka, watapenda kumrudia Mungu. Nimekwambia hii nguvu ya dhambi iko ndani yetu kabisa, ndani yetu kabisa. Inaishi ndani yetu, inazaa vitu vilivyo viovu, inazaa vitu vilivyo vichafu, inazaa makahaba, inazaa wahuni, inazaa watoto wenye mioyo migumu wasioweza kugeuka. Hata unavyomuonya hakuelewi, kwa sababu ile nguvu ya dhambi iliyoko ndani yako ndio imekwenda huko, na wewe hujui sababu yake ni nini. Unafikiri kwamba mtoto ni mtukutu. Sio mtukutu, ni kwa sababu wewe ulimzaa mtoto ukiwa kwenye hatia.
Ukiwa kwenye hatia, ukiwa katika dhambi ile ya ulimwengu, ile dhambi ambayo Adamu na Hawa waliifanya, ndio sababu kubwa iliyotokea, ndio sababu kubwa iliyotokea. Kwa hiyo tunazaa watu ambao sio wema, tunazaa watu ambao ni magaidi, tunazaa watu ambao wana hasira, tunazaa watu ambao wana asili ya nyoka, wana asili ya shetani. Ndio tunazaa watu wa namna hiyo. Leo hii mpaka imefikia watu wanasema kwamba wanaume waoane. Wao wanafikiri ni kwa sababu wenyewe wanasema ni ile nguvu ya dhambi iliyoko ndani yao inawapa kutafakari ujinga, kutafakari mambo mabaya, kutafakari uovu. Lakini tunawezaje kusalimika? Tunawezaje kuokolewa? Tunawezaje kuokolewa? Ashukuriwe Mungu wa mbinguni aliyompeleka Yesu Kristo msalabani kwa ajili ya maisha yetu. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni aliyotupa neema ya wokovu. Hiyo ndio tutakapookolewa, na watu wote wanatakiwa wafikirie hii neema ya wokovu. Sasa yuko Yesu Kristo ambaye ni mkombozi. Hata kama unaumwa jioni ya leo, nataka nikwambie Mungu atakuponya. Hata kama una changamoto kiasi gani, utaponywa utakapokuwa umeamua kabisa kumfuata Yesu Kristo na maombi ambayo tutaenda kuomba. Na hata kama ukitaka kuja kanisani, ninakukaribisha na nitaweka namba zangu za simu hapo, alafu wewe utakuja, nitakuja kukuombea na utapona. Amen. Utapona. Amen. Hebu nikusalishe sala ya toba. Baba, katika jina la Yesu, vijana wapo na wamama wapo na wadada wapo ambaye wataitazama klipu hii Bwana. Hebu ninataka niwaongoze kwa sala hii ya toba. Mtu ambaye anataka kuongozwa sala ya toba ataifuatilia sala ya toba atakapofungua YouTube yangu. Baba, katika jina la Yesu, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi. Mama yangu alichukua mimba akiwa hatiani. Kuanzia leo ninageuka, ninakufuata wewe Yesu. Naomba unipokee na ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo nitakuwa pamoja na wewe. Sasa kwa sala hiyo tu, moja kwa moja utakuwa umeshaingia, utakuwa utazuiliwa na ule upanga, hautazuiliwa na makerubi. Utaingia moja kwa moja kwenye ile bustani ya Eden, mahali pa paradiso, mahali pa furaha. Kwa hiyo kwa sala hiyo tu. Sasa nataka niombe pia na wagonjwa mahali kokote mliko, kama unaumwa tumbo, kama unaumwa tumbo na kama pengine yamkini uko mahali popote, au Kenya, iwe pengine Uganda ama pengine Zambia, Malawi, kama kuna changamoto yote unapitia, maombi haya yatakuponya. Utakapokuwa unasikiliza maombi haya yatakuponya. Na kama kuna mtu mmoja anataka kujifungua lakini siku zimekwenda, namuona mama mmoja hapo kwamba yuko Dodoma anataka kujifungua lakini siku zimepita sasa, amefikisha miezi 10 na bado anaona ile hali ya uchungu haijaanza. Sasa Kristo ananiambia sasa nikuombee wewe mama ulioko pale Dodoma Chamwino. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa ajili ya mama huyu, katika jina la Yesu Kristo ninaachilia nguvu ya uponyaji katika jina la Yesu. Ile nguvu ya kusukuma mtoto ninaiachilia ndani yake. Kila mapepo yaliyoko ndani yake yaliyokaa mlangoni yanayezuia yule mtoto kugeuka, ninayaharibu kwa moto wa mbinguni kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa ninakutamkia kwamba nenda ukajifungue salama. Ninapomaliza hapa, ndio tayari na uchungu wako utaingia na utajisikia sasa kwenda kupushi mtoto katika jina la Yesu. Yuko mama na kansa amelala kitandani, yuko Morogoro, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa yule mama ambaye yuko kitandani, na mimi naachilia nguvu ya uponyaji mahali pale alipo katika jina la Yesu Kristo. Inuka hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo. Inuka hapo wewe mama ulioko Morogoro katika jina la Yesu. Naachilia nguvu ya kukuponya kuanzia sasa katika jina kuu la Yesu Kristo. Baba, asante pia hata kwa ajili ya watu wengine ambaye mahali kokote waliko, Mungu nenda kawaponye wadada, nenda kawaponye wamama, nenda kawaponye Mungu wa mbinguni Jehova Shama, watu wako wote ambao wanaumwa watakaye kuwa wanatazama, Mungu wa mbinguni, ile nguvu ikatembee katika maisha yao wakaponywe. Asante Yesu kwa sababu ya nguvu iliyoko ndani yako. Asante kwa nguvu uliyoiachilia ndani yetu, ambayo inaenda kutenda kazi, inaenda kuponya, inaenda kuhuisha, inaenda kurejesha vilivyoliwa na parare na madumadu katika watu wako, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kushukuru, na watu wote waseme amen. Shalom, shalom. Namba zangu za simu ni 0683192127. Narudia tena 0683 19 21 27. Kwa hiyo tuko Kitunda, ninakukaribisha sana. Pia hata ibada ya Jumapili tunaanza saa 3 kamili mpaka saa 7 kamili. Matendo makuu ya Mungu yanafanyika hapo, watu wanaponywa, watu wanaokolewa. Ile neema ya Mungu ya kweli ya kusema kweli bado iko katika hilo kanisa la Jesus Power, na mimi ambaye ni mwasisi mkubwa wa hiyo huduma, bado Mungu anatembea na Mungu anaonekana. Tunawakaribisha wote, watu wa dini mbalimbali, makabila mbalimbali, karibuni sana, na Mungu atawaponya na Mungu atawaokoa. Njoo tujifunze, lakini pia tutakuombea. Hatuombei kwa fedha, tunaombea bure, na kama kuna neema ya Mungu ametupa ufunuo kwa habari ya maji, ametupa ufunuo kwa habari ya mafuta, tunagawa bure, hatuchaji kitu chochote, kwa sababu Bwana alituambia ametupa bure, lakini pia toeni bure.